Msikilizaji, katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo nipo mahakamani na hakimu akawa anasoma hukumu yangu. Je, ni nini hasa ambacho kiliweza kuendelea? Basi karibu sana katika mwendelezo wa simulizi hii, ikiwa ni sehemu ya 6 na ni sehemu ya mwisho kabisa ya hii simulizi. Wakati nalia, hakimu aligonga meza na kuita jina langu, tayari kwa kuweza kusomewa hukumu. Nilipandishwa kizimbani nikiwa nina hasira sana na machozi yalikuwa yakinitoka bila hata kikomo. Nikawa najiuliza, hivi mimi nahukumiwa kwa kosa gani hasa? Na hii kesi yangu haina hata wakili. Anayenishtaki nilishaambiwa nashtakiwa na jamhuri. Hakika ilikuwa ni uchungu kwangu. Basi hakimu akaanza kusoma hukumu yangu kama ifuatavyo. Ndugu Yusufu Samson Mkanze, unahukumiwa kwa makosa ambayo tayari yameshatajwa tangu jana. Je, una utetezi wowote? Kwa kuwa nilikuwa nimekata tamaa, nikajikuta nakaa kimya. Basi akasema, kwa mujibu wa sheria ya jamhuri ya nchi umekutwa na hatia, hivyo unahukumiwa miaka 15 kwenda jela na viboko 12 siku ya leo unapoingia na 12 siku unayotoka. Basi maskari wakaja wakanitoa kizimbani na kuanza safari ya kuelekea jela. Niliambiwa napelekwa gereza la Keko. Basi vilio vilitawala kwa baadhi ya watu wanaonifahamu. Wakati natoka mahakamani nikienda kupanda karandinga, mke wa bosi wangu ambaye kwa wakati ule alikuwa kama mke wangu halali kabisa, alianguka na kuzimia. Sikuwa hata na jinsi ya kumbembeleza. Wakati nimepanda karandinga, kuna kitu nilikiona sikuamini macho yangu, msikilizaji. Nilihisi nimemuona baba yangu akiwa amesimama na mwanadada mmoja hivi ambaye alikuwa amenigeuzia kisogo. Nikajiuliza, kumbe babangu alikuwepo mahakamani nilipokuwa nahukumiwa. Sasa wakati nazidi kuangalia, kwa sababu gari lilikuwa linasubiri wafungwa wengine, nikapata nafasi ya kumuona yule aliyekuwa amegeukia mbele. Akigeuka, Mungu wangu, alikuwa ni dada yangu. Nikajiuliza, ina maana dada yangu na babangu walishapatana? Mbona wamesimama wote pale? Nilihisi kuchanganyikiwa kwa maswali, nikawa sijielewi kabisa. Nilitamani nitoke ndani ya lile gari ili nikaonane na ndugu zangu, yani baba pamoja na dada yangu. Japo baba alionekana kunikana, lakini dadangu nilijua hawezi kunikana. Ila swali likaja, ina maana kama alikuwa mahakamani, si angekuwa ameniona? Nikaona huenda amenisahau, maana siku ya uvamizi tulilishwa sumu ya kuvuruga ubongo. Nilishia tu kuwatamani ndugu zangu, nisiweze hata kuwaaga. Ningewaaga hata kuwakumbatia, lakini ikashindikana. Sasa wakati gari inawashwa, nilimwona yule mama, mke wa bosi, amezinduka na anatoka nje. Cha ajabu, alisimama kama alidua, kisha akawa anatembea kwa kasi kuelekea alipokuwa dada pamoja na baba yangu. Alipofika alianza kuonekana akimshangaa sana babangu. Alionekana kana kwamba ni mtu ambaye asiyeamini kitu fulani. Ghafla nilimsikia mzee wangu akifoka kwa sauti kuu, "We mama vipi? Mbona unanifananisha?" Basi gari yetu ikawa taratibu inaondoka eneo lile. Hivyo kilichoendelea pale sikukijua, msikilizaji. Maswali yalizidi kuongezeka. Ina maana mke wa bosi wangu anamfahamu babangu? Na je, kama anamfahamu, ina maana sisi hatujuani? Mbona mzee alionekana kasimama na dada, lakini yule mama hakuonekana kushughulika na dada? Ina maana watoto wake hawakuwa akiwafahamu? Na je, amefahamiana wapi na babangu? Hakika nilijiuliza maswali mengi sana, nikahisi kuchanganyikiwa, maana sikuwa na majibu. Sikuwa na jibu hata moja. Pengine majibu yangu yangepatikana baada ya miaka 15 baada ya kutoka Keko. Niliumia sana msikilizaji. Niliumia sana. Uchungu ulitawala moyoni mwangu. Mwishowe tukafika gerezani. Nilipokelewa vibaya. Nilipokelewa kwa fimbo 12, sio kama zile za shuleni. Zile za jela ni fimbo haswa. Nilikabidhiwa sare zangu na nikaingia ndani. Huko ndani ilikuwa ni utata mtupu. Kuna watu wanajiita wababe wa jela. Wakanipokea kwa mbwembo kweli kweli, wakasema vua nguo zote usije ukawa umetujia na mabomu humu. Nilitii kwa mbinde, wakawa wanasema inama. Wakaninamisha, nikainuka.
Wakaniinamisha tena, nikainuka, wakaniinamisha, nikainama tena kwa mbinde nikiwa mtupu kabisa. Kisha nikasikia haya, koa. Nikatii. Mmoja akaja akawa anashikashika korodani zangu huku anazibinulia mara kulia mara kushoto. Hakika ulikuwa ni udhalilishaji wa hali ya juu sana, ila ningefanyaje sasa? Wakati ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia jela. Nilibaki naumia tu moyoni. Baada ya kumaliza kunidhalilisha, wakawa wananipiga piga makofi huku wakiimba kwa sauti, mke wetu, mke wetu amekuja, mke wetu, mke wetu amekuja. Nikajiuliza ni upi wanamwimbia hivyo? Majibu yakaja kwamba ni mimi. Hili ilikuwa ni makosa makubwa sana kwangu. Nilipatwa na hasira ya ghadhabu kali sana. Nikakumbuka jinsi nilivyoingia jela. Nikakumbuka jinsi gani nahangaika kumpata baba na dada yangu. Nikajisemea mara ngapi nimejitoa na kujiruhusu kufa. Nikasema hapa namsha mashetani, kama ni kufa wacha nikufe tu. Niliinuka kwa hasira na kumfuata yule jamaa aliyekuwa anaongoza lile kundi. Alikuwa ameshiba njemba fulani hivi. Alikuwa mnene kiasi na mwenye mwili wa kutisha. Nikamrukia na kumsukuma kwa nguvu zote hadi akaanguka chini. Nilimtia mingumi mfululizo huku machozi yakinitoka kwa hasira sana. Wakaja wapambe wake wakanishika ili nitolewe pale, huku nikilia nikajikunja na kuwasukuma kundi la watu kama sita hivi wakaanguka. Wakati namfuata tena yule jamaa mbabe wa jela kama yeye alivyokuwa anajiita, kuna mtu mmoja nadhani alikuwa ni miongoni mwa wapambe wake, akanichoma na bisibisi sehemu ya paja, ilizama yote. Hakika ilikuwa ni maumivu, lakini kwa ujasiri uliosababishwa na uchungu nikachomoa huku chozi likawa linanitoka. Kitendo kile kiliwashtua wengi sana. Baada ya kuichomoa nikamfuata yule mbabe wake, nikamchoma na ile bisibisi sehemu ya mkono karibu na bega. Hali ile iliwashtua watu, nikaona tayari wapambe wake wameanza kujivuta. Nilikuwa nalia sana kwa uchungu msikilizaji, nikainuka na kuwaona wote sasa wananikwepa, nikageuka na kumwona yule mbabe wao wa jela akiinuka. Nikataka nimfuate tena, nikaona ananyoosha mikono ya kuomba msamaha. Nilikuwa nimevuja sana damu msikilizaji, sehemu nilikuwa nimechomwa na bisibisi. Nikachukua nguo zangu na kuvaa, maana wakati wote nilikuwa napigana nikiwa mtupu kabisa. Nilianza kutafuta sehemu ya kukaa. Jela ilikuwa imetulia kimya, wote walishangaa. Wote walikuwa wananishangaa mimi, nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya kumpiga mbabe wa jela. Hadi anaomba msamaha, sio mchezo. Basi nikafika sehemu nikakaa kimya bila kumsemesha mtu yoyote ule, huku nikiwa bado nalia kwa hasira na uchungu mno. Nilikaa pale kwa muda mrefu asiwepo hata mtu mmoja kunisemesha. Utulivu wa mule ndani ulitosha kabisa watu wote kusikia kilio changu. Walibaki kunishangaa tu. Mara yule mbabe akawa ameondoka na watu wake, ndipo kelele zikaanza kusikika tena, watu wakawa wanaimba, amekuja mume wako, amekuja mume wako, amekuja mume wako, utagongwa mpaka ukome, utagongwa mpaka ukome. Muda wote mimi nilikuwa kimya sana. Muda wote nilikuwa kimya, nisiongea wala kufanya chochote. Yule jamaa akapotelea chumba kilichokuwa kinafuata. Mara pale nilipokaa akaja njemba mmoja hivi mweusi wa ngozi, alikuwa amejazia sana. Alikuwa amejazia kifua mithili ya mpiga mieleka wa siku nyingi. Alionekana si mtu wa mchezo hata kidogo. Na ndipo akasema, kijana, hongera kwa kumfundisha adabu yule mjinga mjinga. Naamini sasa nimepata company. Akaninua pale na kunikumbatia. Basi mazingira ya jela yakaanza kuzoeleka hivyo, huku mimi nikionekana ndiye mfungwa pekee nisiongee na watu. Niliamua kuwa mpole mle gerezani ili nisipatwe na makubwa. Siku zilikwenda, miezi ikasonga, hatimaye miaka kama miwili ikapita nikiwa jela. Hakuna hata mtu mmoja aliyejaribu hata kuja kuniona. Hatimaye siku moja ikatokea neema. Ilitokea neema kwa sababu nilikuja nikaitwa na askari, nikaambiwa kuna wageni wangu. Nikashtuka. Nina wageni wangu wamekuja kunitembelea. Nilipotoka kwenda kuwaona, alikuwa ni Happy na mama yake, wote wakiwa na watoto. Waliponiona wote wakaanza kulia sana. Mama ndo alikuwa analia mno. Nikajikuta na mimi machozi yananitoka. Basi baada ya muda tukatulia wote.
Tukasalimiana na kuanza maongezi. Tuliongea mambo mengi sana nakumbuka, na kubwa ilikuwa ni la mama kuwa na mtoto. Hakutaka kulisema pale kwamba yule ni mwanangu kwa sababu bintie Happy alikuwepo pale tulipokuwa. Nilikuwa nawaangalia watoto wote wawili, hakika wote walikuwa ni wanangu. Mama akaomba kutoka kidogo ili akachukue vizawadi alivyokuwa ameniletea. Ndipo akawa ameniachia upenyo wa kumuuliza Happy. Ilianza kwa kumuuliza, imekuwaje? Happy akanambia yule ni mwanangu na siku tuliyopima manesi walichanganya majina. Yale hayakuwa majibu yangu. Nikamuuliza, vipi? Mbona tulinunua dawa kwa ajili ya wewe kwenda kubreed na ukanijulisha kwamba umeziona siku zako? Happy, mimi sikuelewi ujue. Iyo, zile dawa sikunywa, nilikudanganya tu. Huyu ni mwanao. Na vipi mama, umemwambiaje? Kuna jamaa nimembambikizia huyu mtoto. Nilidate naye kama mwezi mmoja hivi baadaye. Hivyo akakubali na anamlea. Kwa hiyo unaishi wapi kwa sasa? Yaani sasa hivi unaishi kwa nani? Naishi na huyu mtu, maisha ya ndoa. Ila mimi ukitoka tunataka tuonane. Tuonane kwa lipi? Ili unioe. Kwa kuwa nilikuwa nimeshachanganyikiwa, nikamwambia sawa. Tuta. Nilikatishwa na sauti ya mama akiwa narudi huku ananiita, "Yu, mzigo wako." Akamkabidhi afande mmoja, kisha akaniambia, kuna wakili tumeongea naye, tunataka tukate rufaa juu ya kesi yako. Nadhani utatoka siku sio nyingi. Nikiwa nataka kuendelea kuuliza, afande akasema, wewe kijana, muda umekwisha. Basi nikatolewa pale na kukabidhiwa vitu nirudi gerezani. Nilipokea vitu vyangu na kuanza kuingia ndani. Wakati naingia, nikakutana na wale wababe wa jela wakiwa wamejikusanya. Mikononi walikuwa na bisibisi na wengine walikuwa na visu, viwembe. Nilisimama pale na kuangalia. Basi yule mbabe akatoa bangi iliyokuwa imetiwa kwenye mrija wa sigara, akaiwasha na kuanza kuivuta. Nikajiuliza, sasa bangi imeingiaje ingiaje mule gerezani? Basi akanisogelea na kuniambia, hebu nipe hayo mazagazaga we fala. Nikajua anataka zawadi, kwa kuwa sikutaka mzozo na nilikuwa nimesha jizira na maisha yangu ya jela. Nikampa kisha nikaondoka. Inapiga hatua ya pili wakanizingira. Akaanza ule mbabe ambaye walizoea kumuita jina la utani John Cena. Oya, we boya, wewe si umetuzingua siku zile? Alafu najikuta mjanja mbele ya wajanja, kumbe fala tu. Nikawaangalia kisha nikamwambia, bro sikiliza, mimi sina ugomvi na wewe. Naomba nipishe. We fala ni nani kupishe? Alafu sikia wewe, maswala kuniita bro, mimi sio bro wako wewe. Hapa jela una bro wewe. Mabro umewacha kwenu huko, Buselele huko. Humu ndani we kenge tu. Alimaliza yule jamaa. Kisha akaamuru vijana wake wanitie adabu. Oho, kwa kuwa walijua mimi ni mkorofi, walinivamia kwa pamoja na kuanza kunichanachana na viwembe. Nilijitutumua lakini wapi. Nilichanwa sana na viwembe mwilini. Mwili ukawa unavuja damu. Ghafla akatokea yule jamaa aliyenifuata siku ya kwanza kabisa na kunipongeza. Alipambana nao kidogo na mimi nikapata upenyo baada ya kufanikiwa kuupora kisu kimoja. Kwa kuwa nilikuwa najua kwamba yule mbabe ndiye amri yao, nilimfuata na kuwa nilikuwa na hasira, nilimtia kisu tumboni, alafu nikachomoa nikatia tena, nikamchomoa nikachoma tena shingoni. Nilikuwa na hasira sana, mara akaanguka chini ghafla puu. Polisi hao wakaingia mule ndani. Kwa kuwa mimi nilikuwa bado nina hasira, kuna polisi mmoja alinisogelea vibaya, nikamtia kisu cha tumbo. Wakati navuta kisu ili nitoe nimkite tena kingine, hali ile iliwafanya polisi wengine waongeze tahadhari. Wakanielekezea mitutu ya bunduki kwangu.
Mwili wangu wote nilikuwa navuja damu kwa sababu ya viwembe viwembe nilivyokuwa nimechana chanwa na wale watu wahuni. Nilikuwa nalia kwa hasira, sikujali mitutu ya bunduki, nikawa nawafuata askari mmoja baada ya mwingine. Kuna vile wakaamua kunipiga risasi ya mguuni. Ha! Mguu uliuma sana msikilizaji, nilikaa chini nikawa nasikilizia maumivu. Kisha polisi wakaja na kuanza kunipiga na vitako vya bunduki, huku akisema mimi ni jeuri. Nilipigwa sana bila kuangaliwa. Nilikuwa nimeumizwa vibaya sana kusema kweli. Nao wakaongeza kipigo kikali sana. Uso ulivimba sana, wakaniburuta na kuniambia kuanzia sasa utakaa jela peke yako. Nilipelekwa chumba fulani hivi na kufungiwa humo. Niliugulia maumivu makali mule ndani, kwani mwili wote ulikuwa na vidonda vidonda vidonda, yani hatari mtupu. Lakini zaidi ilikuwa ni maumivu ya risasi ya mguuni na pia kupigwa na mapolisi. Niliishi mule ndani bila huduma za msingi, nikiwa kama vile ni kunikomoa. Chakula nililetewa mara moja kwa siku. Sikuwa na jinsi zaidi ya kuvumilia. Siku zilienda huku hali yangu ikiendelea kuwa vizuri kwa kiasi fulani. Nilikaa mule ndani bila kuongea wala kuonana na watu. Vidonda viliniuma sana. Nilijutia sana kumchoma kisu afande. Lakini kwa njia ile lingine nikajisemea kuwa ilikuwa ni haki yake kufa. Niliendelea kuteseka mule bila msaada wowote. Hakika nilikoma. Jela ilikuwa ni mahali pachungu kwangu. Nilikumbuka starehe zile nilizokuwa nazipata kwa bosi za kuliliwa na wanawake, nikajilaumu sana. Kisha nikaapa kuwa lazima Jeni nitamua kwa mikono yangu. Nitamua Jeni kwa mikono yangu hii miwili ili nirudi tena jela. Basi nakumbuka vizuri, siku moja majira ya asubuhi kuna afande alikuja kwangu na kuniletea barua. Sikujua barua ile imetoka wapi. Baada ya kuifungua na kuangalia kwanza sikuamini, ilikuwa ni barua imetoka kwa baba yangu. Na nilipoanza kuisoma tu iliamsha hisia za uchungu na ghadhabu mno. Barua ilikuwa na maneno makali sana, hakika yalikuwa hayavumiliki. Barua hiyo ilisomeka hivi: Hello Yusufu. Najua unajua mimi babako. Pia najua unajiuliza nilitokaje kwenye mikono ya majambazi. Usilolijua ni usiku wa giza. Kiufupi mimi sio babako. Ni kweli niliwahi ishi na wewe kama babako, lakini mimi sio babako. Ukitaka kumjua babako, kamtoe mama yako kaburini, umuulize, maana mimi ndiye niliyemuua mama yako, na ndio maana mpaka sasa hivi niko hai. Pole sana kwa kufungwa jela kwa makosa yasiyo ya kwako. Baba yako angekuwa hai ungepata mtetezi, ila pole na ku. Ujumbe ulikuwa unaendelea, lakini mimi nilishindwa kuendelea kuisoma ile barua. Nikajikuta na mwaga machozi. Ina maana baba ndo alimuua mama yangu? Alafu nasema babangu angekuwa hai, ina maana babangu alikufa? Sasa kama sio babangu, babangu yuko wapi sasa? Nilijikuta naumia msikilizaji, na kumtamka kwa nguvu sana, hapana. Ilikuwa ni sauti kubwa iliyoambatana na mwangwe. Nililia mno tena sana kusema kweli. Ndugu msikilizaji, nilijihisi dunia inanitenga na kuniacha peke yangu. Nilijiuliza kosa langu ni nini kwa Mungu? Mbona maisha yangu yanakuwa ya mateso kila siku? Why? Why? Nilikuja kushtuka polisi wakija na kusema huyu ndo anapiga kelele humu ndani. Basi nikiwa sijapona vidonda nikaanza kupigwa tena. Nilipigwa ambapo nakumbuka kuna afande mmoja akasema, jamani, huenda huyu mtu ana matatizo ya akili. Haiwezekani kila siku anafanya mapya. Wenzio akasema huenda kweli. Tunafanyaje sasa? Yule afande akasema tumpeleke hospitali akaangaliwe, asije akaja kutuua wote ama akatumalizia bure. Mimi nina mke jamani. Alisikika afande akiwatania wenzie. Basi wakakubaliana ya kwamba nipelekwe hospitali. Nilitolewa huku nikiwa na maumivu. Nikapandishwa kwenye Defender 110 ya polisi. Wakashauriana kusema hospitali ya Muhimbili ndo ina kitengo cha magonjwa ya watu wenye akili.
Si kwamba hospitali zingine ilikuwa huduma hiyo haipo, ila walihitaji mtu wa uhakika, maana shauri langu walikuwa wanalijua. Basi tukatoka huku wakiwa wamenilaza chini na kusimama juu yangu. Sikulaumu wala kuwalaumu polisi, ila nilimlaumu baba yangu aliyemuua mama yangu na kunifanya nije jela mimi. Huenda baba asingemuua mama, nisingeishi maisha yale. Nikamlani sana baba. Basi tulifika Muhimbili. Nikapimwa na kuonekana kwamba akili yangu iko sawa. Nikapimwa na kuonekana akili yangu iko sawa. Lakini daktari akashauri nilazwe ili nipatiwe matibabu ya mwili. Lakini wakati niko chumba cha daktari, kuna daktari mmoja mwenye asili ya Kihindi alikuja, akawa ananiangalia sana na kuwasikiliza wale wanapolisi maelezo yao. Sikutaka kumtilia maanani. Basi wakati natafutiwa chumba cha kulazwa, ghafla kuna uvamizi ulitokea pale hospitalini. Kundi la watu wanne wenye unene wa mazoezi wakavamia pale na kuanza kurushiana risasi na wale polisi niliokuwa nao mimi. Na mimi nikaona huo ndo upenyo wa kukimbia. Nilitoka mbio siku ile. Nadhani yule ambaye huchagua washiriki wa mbio za Olympic kama angeniona basi angenichagua mimi. Cha ajabu sasa wale watu wanne wakawa wananifukuzia mimi. Nikashangaa, ila sikutaka kusimama, nikakimbia hadi kufika sehemu moja hivi kulikuwa kuna fensi. Nilipogeuka tu nikakamatwa na wale jamaa. Kisha nikakimbizwa kwenye gari moja hivi jeusi. Ilikuwa Alteza 6 cylinder. Iliwashwa gari ikakimbia. Cha ajabu getini ilipita tu. Nikiwa mle ndani mara nikafungwa kitambaa cheusi usoni. Tukafika sehemu wakanishusha na kunipakia kwenye kitu nilichohisi ni kama helikopta hivi. Baada ya muda nilishushwa naanza kupelekwa mahali. Nikafikishwa huko na kuwekwa mtu kati. Kisha nikafunguliwa kitambaa usoni. Nikaangalia, hawakuwa wale waliokuwa wamenitoa kule hospitalini. Nikajiuliza hapa ni wapi? Hawa wanaoniteka mimi ni akina nani? Wanataka nini kutoka kwangu? Nikaambiwa haya, sasa njoo huku. Wakaniingiza chumba fulani na kunifungia humo. Sikuwa najitambua hata kidogo, msikilizaji, kwamba niko wapi. Kuna muda walikuja wazungu wawili. Wakanichoma sindano na kuniambia nitulie, ile ni tiba. Baadaye nikaletewa chakula kizuri sana. Siku zikasonga, siku zikazidi kwenda, huku nikipata huduma kama mfalme. Cha kushangaza sasa ni kwamba wale watu hawakuwa wanaongea chochote hata pale nilipouliza maswali. Basi siku moja nikatolewa na kuingizwa chumba fulani hivi. Huko nikaambiwa sasa unaanza kazi leo, wenzio wako hapo chumba kinachofuata. Niliingizwa mule ndani na kuambiwa kazi yangu ni kujaza unga fulani hivi kwenye pakti. Sikuelewa ni nini, lakini kwa kuwa niliamrishwa nikatii bila matatizo. Nilifanya ile kazi kwa siku kadhaa. Siku moja nikiwa nafanya ile kazi, nikamwona mzee mmoja hivyo makamu kidogo. Kwa kuwa walinzi walikuwa hawapo, nikamfuata na kuanza kumuuliza pale, hivi hapa ni wapi? Mzee yule akajibu hata yeye pia hajui. Nikamuuliza na kile tunachojaza kila siku ni nini? Mzee akasema yale ni madawa ya kulevya. Alizidi kusema hapa tuko mahali hatari sana, kwani kuna watu wanauawa kila siku. Yule mzee akazidi kusema kwamba mimi niliingia humu nikiwa kijana na sijawahi kutoka humu mpaka umri huu. Kila ukijaribu kutoka humu huoni pa kuanzia. Kila kona ni ukuta. Basi wakati tunazidi kuongea, akaja mlinzi mmoja akampiga risasi yule mzee na kumuua pale pale. Kisha akaniamuru mimi nikaendelee na kazi. Niliogopa sana msikilizaji, kisha yakaondoka zake. Yaani ilikuwa kama tupo kwenye Squid Game hivi. Ushawahi kuitazama movie ya Squid Game? Basi niliingiwa na roho ya udadisi, nikawa nakagua baadhi ya vyumba mule ndani, nikaingia vyumba vingine nikakuta vina madawa kulevya. Ila kuna chumba kimoja niliingia huko ndio ilikuwa kizaazaa. Nilikutana na maiti za watu wengi sana, zingine zilikuwa zinanuka. Nikataka kujua zaidi zile maiti imekuwaje kwaje. Nikaingia ndani kabisa, nikawa naangalia huku na kule. Huku roho ikawa inanidunda kwa kasi sana. Mara ghafla mlango wa kile chumba ukafungwa.
Na taa zikawashwa. Kisha nikamwona mtu akiinuka katika zile maiti. Kumbe alikuwa ni mlinzi wa mule ndani. Tena sikuamini, kwani ni mtu ambaye sikutarajia kumwona pale. Alikuwa ni yule jamaa mbabe wa kule jela. Akaniangalia kisha akasema, yafaa kukutana pamoja. Wewe umenifuata hadi huku? Mimi nikamjibu, hapana bro, mimi nilikuwa na. Basi yule jamaa akanitisha kwa kusema kwamba sihitaji ugomvi tena na wewe. Kikubwa ni kwamba bora maisha ya jela kuliko humu ndani. Nikamuuliza, kwani alifikaje pale? Na pale ni wapi? Akanijibu, siku nilipomchoma kisu yeye na afande wakati wanapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu ndipo walipotekwa nyara. Afande aliokolewa, sijui yuko wapi, ila mimi ndo nikajikuta humu ndani. Humu wanasafirisha madawa ya kulevya kupitia hizi maiti. Wanazichana alafu wanazishona kama magunia. Nilibakia nimeduaa. Akaniambia, sikia, mimi humu nimekabidhiwa kazi ya ulinzi wa kulinda hizi maiti kwenye kichumba. Ila mimi nimechoka ya maisha ya humu gerezani. Nahitaji kutoka kwa sasa, sababu na wewe ni kama kamanda, basi tushirikiane tuweze kutoka humu ndani. Nikaona ni wazo jema sana. Nikakubaliana naye, lakini wakati namkumbatia ili kuonyesha kwamba kukubaliana naye kwa wazo lake, ghafla aliingia mtu mmoja mwenye asili ya Kihindi. Akamimina risasi za kutosha sana kwa yule jamaa. Pale pale akaanguka kama gunia. Kisha yule jamaa akaondoka bila kunisemesha lolote lile. Niliogopa sana, nikashangaa hivi ni kwa nini mle ndani kila aliyetoa siri anauawa, wanajuaje? Nikaamua moja tu, mle ndani kuwa mjinga na kufanya kazi, maana pa kutokea sikupaona. Tangu nilipoingia mule sikuwahi kuona jua wala giza wala mwezi. Ilikuwa ni mwanga wa taa za umeme tu. Sikujua hata nimekaa muda gani mule ndani. Ni baada ya kuwa nafuatilia mazingira ya mule ndani kwa ukaribu ndipo nikagundua ya kwamba chumba kina kamera. Nikajua kumbe ndio maana watu mle ndani huwa wanauawa. Basi nikazidi kuifanya kazi yangu na muda ukasonga. Ndipo kuna siku moja hivi niliitwa na jamaa mmoja hivi akidai ya kwamba naitwa na bosi. Nikainuka na kumfuata. Akanipeleka mpaka chumba fulani ambapo nilishtuka sana kumwona mtu mmoja mle ndani. Alikuwa ni yule daktari wa Kihindi niliyemkuta Muhimbili. Nikajiuliza ina maana ndio sababu alikuwa ananiangalia sana. Akajisemesha, karibu kijana. Nilishikwa na hasira sana kiukweli, nikatamani nimrukie hata nimfinyange finyange kisha nimsage sage kwa yani sijui nilikuwa najisikia kumfanyaje. Lakini sasa jeuri hiyo ningeitoa wapi msikilizaji? Mimi Yusufu hiyo jeuri ningeitoa wapi ya kufanya yote hayo? Basi yule Muhindi akasema, vijana mnipishe. Wote wakaondoka. Basi yule Muhindi akaanza kwa kusema kwamba kijana, nahitaji kukusaidia. Najua una kesi ila hapa hakuna wa kukushika. Msaada wangu sio bure hata chembe. Kwanza nahitaji unisaidie mambo fulani, hebu njoo. Nimependa muonekano wako. Nahitaji nikuhamishe Afrika ya Kusini. Ukaishi huko, maisha uhuru na amani. Ukatanue huko. Ila ninachohitaji ni kitu kimoja. Hebu nifuate. Kwa kuwa nilishaingiwa na hofu ya mule ndani, ilibidi nimfuate yule Muhindi. Tukaingia chumba kimoja hivi kilikuwa kimepambwa vizuri sana. Ilikuwa ni chumbani kwa mtu. Kulikuwa kuna kitanda na vitu vyote vya chumbani. Basi nikawa nashangaa yule Muhindi ananisogelea. Kisha akaanza kunishikashika kama vile mimi mwanamke. Niliduaa kwa muda, kisha nikawa namwangalia, nikaona kama ananivua nguo hivi. Ha? Yale yalikuwa ni makosa na matusi makubwa sana kwangu. Nikajisemea moyoni, bora kufa kuliko fedha hii ya kurekodiwa na kamera nikifanya mapenzi na mwanaume mwenzangu. Nikajikuta nimeanza kupandishwa na hasira taratibu, nikaanza kuwa kama mbogo hivi. Kwanza nikamsukuma yule Muhindi akaanguka chini, kisha nikamrukia kwa ghadhabu, nikamkalia kifuani huku mikono yangu ikimkaba shingoni. Alifurukuta yule Muhindi bila msaada wowote, akajitutumua kiasi, kisha akafanikiwa kunisukuma na kuangukia kwenye meza.
Niliinuka na kukaa sawa tayari kwa mapambano. Ghafla mle ndani kukavamiwa na walinzi. Walinyanyua na kunitupia ukutani. Lakini wakati nashuka chini, kuna bomba moja hivi lilikuwa limepita mle ndani. Lilikuwa bomba kubwa kweli kweli. Nikaamua kujishikilia kwa kulikumbatia. Wakanipiga wale walinzi virungu, ngumi na mateke ya kila aina, lakini sikuliachia lile bomba. Baadaye wakaamua kuanza kunivuta, walinivuta sana taratibu, niliona bomba lile linalegea. Mara ghafla bwana likachomoka. We, ilikuwa makosa makubwa sana, kwani mle ndani yalianza kuingia maji kwa kasi, yaani maji yalikuwa na kasi kubwa sana. Yalikuwa yanapita katika lile bomba, yalikuwa ni maji yenye kasi sana. Nilimsikia bosi akisema, zima umeme, zima umeme haraka, funga na milango yote ya kutoa maji. Ghafla ikawa giza mule ndani, maji yalizidi nguvu. Kisha kuna kitu kikawaka kama kimefunguka hivi. Basi maji kwa kasi yakawa yanaelekea ule mkondo. We, nikaona hapa ndo nafasi, nikayafuata ile maji. Nikasukumwa na nguvu ya maji, nikabamizwa huku na kule, kisha nikakaa. Nikaanza napelekwa kama mti mkavu hivi kwenye maji yenye spidi. Nilikuwa sijui cha kufanya. Nikajikuta nipo katika maji yaliyotulia sana. Cha ajabu ni kwamba kina kilikuwa kinazidi kuongezeka. Nikaona sasa ndo wakati wa kupiga mbizi. Nikapiga mbizi na kutokezea sehemu fulani hivi ambayo nilijua ni nje ya nyumba ile ya wale mafedhuri. Nikiwa naogelea nikasikia watu wakiambiana kama kashaingia baharini, tumemkosa huyu. Nikajiuliza, ina maana humu ni baharini? Kwa kuwa nilikuwa naiona nchi kavu kwa mbali, nikaanza kuogelea kuelekea nchi kavu. Mara wakawa kama wameniona hivi, wakawa wanakuja wananimulika na tochi, kwani ilikuwa ni usiku sana. Kwa mbali nikaona kama mtumbwi hivi wa wavuvi, nikaogelea kuufuata ule mtumbwi. Walipofika eneo ambalo wanahisi nipo, wakanikosa wakarudi. Nikaudandia ule mtumbwi huku nikiwa nimekunywa maji mengi sana. Nilikuwa nimechoka sana. Basi wale wavuvi wakasemezana, twendeni pwani tumpe huduma ya kwanza. Basi wakawa wanaenda nchi kavu. Nilikuwa nimezidiwa sana kusema ukweli. Nilizimia nikiwa sijitambui. Nilikuja kushtuka ikiwa kumesha kucha, tulikuwa ufukweni mwa bahari. Niliinuka na kuangalia pale, nikagundua ni ufukwe wa koko. Nikajiuliza wapi wapi nilikuwa naishi? Majibu nikakosa, ila nikajua tu kuwa kuna baadhi ya magorofa yaliyo kando kando na bahari ndio anafanya hayo mambo. Nikawa nashangaa huku narudisha kumbukumbu, mara nikaona boti inakuja kwa kasi usawa ule ambao tulipokuwepo. Niliingiwa na uoga sana, nikaona hapa sio salama sana kwangu. Niliamua kuanza mbio. Wakati naanza kukimbia, wale watu walikuwa wameshafika nchi kavu. Nilikimbia nisijue hata ninakoelekea. Nyuma yangu kulikuwa kuna watu kama watano wananikimbiza. Nilitoka mbio sana, nikakimbia hadi nikavuka vijichochoro. Pale ikawa ndo pona pona yangu. Niliingia kwenye vichochoro vya jiji la Dar, kisha tukapoteana na wale jamaa. Baada ya kuhakikisha usalama umerejea, nikasimama sehemu, nikashusha pumzi kwanza. Niliwaza nielekee wapi, na inabidi niwe makini sana kwa sababu nina kesi na pia ni mfungwa. Na zaidi nilikuwa natafutwa na wale majambazi. Nilijisemea moyoni, kazi yangu ni ngumu sana. Nikapata wazo ya kuwa niende Mbeya kwa mama ambaye alikuwa sasa kama mke wangu, kwani tayari alikuwa ana mtoto wangu, yani mke wa bosi wangu. Shida ikaja, sina nauli. Nikawaza sana, nikaona tu bora nifanye mpango hata wa kuiba pesa. Wazo likanijia niende Kariakoo, huko ndiko kwenye mkusanyiko wa watu. Basi baada ya kuamua, nikatafuta sehemu nikakaa na kupumzika. Jioni nikafanya jitihada za kufika Kariakoo. Niliona niende jioni kwa sababu sikutaka kuonekana na watu. Ukizingatia nilikuwa natafutwa na polisi na pia majambazi walikuwa wananitafuta, hivyo ilikuwa ni sehemu ya tahadhari mno. Nikafika Kariakoo huku nikiwa makini sana, macho yakijaribu kuchora hapa na pale, ni nani yupo kizembe kizembe nimlize. Ndipo baada ya muda nikamwona muhindi mmoja hivi akitoka kwenye duka lake akiwa anaelekea sehemu kama kujisaidia hivi. Nikamchora, kisha haraka haraka nikaingia na kuchukua simu nne, alafu nilikaa nje kumsubiri. Alipofika Nikajitia kumuulizia bei za simu, kisha nikaondoka zangu. Njiani nilipomwona mama mmoja wa Kihindi na mkoba, kwa kuwa nilikwisha fanywa ubaya na Wahindi kule kwenye madawa ya kulevya, yani kila Muhindi nilikuwa namuona kama hivi, nahisi kama kumchukia fulani hivi. Nijikuta nakuwa na hasira sana na Wahindi, hasa kile kitendo cha kutaka kunifanyia mapenzi ya jinsia moja. Ni kitu kilichonifanya niwaone kama wanyama sana. Nilijikuta naingiwa na hasira na kuanza kumlia mingo yule mama wa Kihindi. Baada ya kuona ameingia kwenye 18 zangu, nikatoka na kunyata na kuukata ule mkoba na kiwembe. Yule mama akabaki na mikanda tu. Nilitokomea na mkoba hadi sehemu yenye utulivu. Nikaanza kukagua ule mkoba. Ulikuwa na vitu baadhi vya thamani. Mlikuwa mna hereni ya dhahabu, mkufu wa dhahabu, pia kulikuwa kuna simu mbili za gharama kiasi. Nikizidi kupekua, kisha nikaona kuna kiasi cha fedha hivi kama 70,000 za Kitanzania. Nikaona nimeweza zoezi la kwanza. Nikautupa ule mkoba, nikaamua kuelekea zangu Mbezi Luis kwenye kituo cha mabasi yaendayo mikoani. Nilitaka nipate gari la kuelekea Mbeya. Nilifika pale stendi ya mabasi usiku sana, sababu ilikuwa ni kutokutaka kuonekana. Baada ya kufika nikatafuta basi la kampuni ya Happy Nation. Sababu za kulitafuta basi hilo ni kwa sababu ndo basi pekee lilikuwa linawahi kuingia Mbeya likitokea Dar es Salaam. Baada ya kulipata nikalipa pesa stendi ya mabasi pale, huku nikiwa naficha kwa juhudi zote uso wangu. Asubuhi ikafika na safari ikaanza. Basi liliacha taratibu ardhi ya jiji la Dar es Salaam na kutokomea barabarani. Nilisafiri kwa uoga sana, hivyo muda mwingi niliutumia kujificha ili nisijulikane. Mungu mkubwa bwana, hatimaye nikaingia Mbeya salama salimini. Nikashuka na kuelekea kwa mama, yani mke wa bosi wangu. Baada ya kufika tu nilishangaa kupishana na kijana mmoja mrefu mweupe kiasi. Sura yake haikuwa ngeni sana. Nikarejesha kumbukumbu kisha nikakumbuka. Niliwahi kuwaona na mama wakitoka hotelini siku ambayo nilienda kwa yule mhudumu ili anisimulie mabaya yule mama. Nakumbuka walikuwa wanashikana shikana na kuoneshana wazi kwamba ni wapenzi. Kwa kuwa kichwa changu kilikuwa kimeshavurugika, yani sikutaka hata kumfikiria yeye. Nikaamua kuingia ndani ambapo nilimuona mama akiwa ametoka kuoga. Alishtuka sana kuniona, maana nadhani alikuwa hajajipanga kwa kuniona mimi pale muda huo, na ilikuwa imeshapita miaka karibia 5 toka niende jela. Alikuja akanikumbatia, japo alionyesha kuwa na uoga fulani hivi. Sikujali hilo, mimi ilikuwa ni kuangalia namna ya kurudisha maisha yangu kwenye mstari tu. Basi akaniambia walikuja jela wakiwa wamekata rufaa na wakaambia kwamba nimetoroka, hivyo natafutwa na polisi. Basi mimi nikamsimulia yule mama mambo yote yaliyotokea jela. Nikamwelekeza pia ni jinsi gani nimefika pale nyumbani. Alinipa pole, kisha akanikaribisha sana pale nyumbani na kumuita mwanangu nimsalimie. Baada ya shamra shamra za hapa na pale, ghafla mlango uligongwa bwana. Mimi nikaona nijifiche maana sikujua ni nani. Basi alipofungua kumbe walikuwa ni majirani. Wakaongea na mama yule mambo yao kisha wakaondoka. Baada ya kutoka sebuleni tu mlango kagongwa tena. Nikatoka na kujificha tena. Safari hii alikuwa ni Happy ametoka kwake kuja kumsalimia mama yake. Basi kuna vile nikatoka, japo nilikuwa najisikia vibaya sana kwa yale maisha. Basi Happy alifurahi sana kuniona hadi akashindwa kujizuia pale, akanibusu mfululizo shavuni na mdomoni. Basi mama yake alipoona vile akatukalipia kiasi, basi tukaacha. Nadhani mama ilikuwa ni wivu tu. Basi tukakaa kimya kwa muda, kisha stories zikaendelea. Mara mlango kagongwa tena. Mama akauliza nani? Sauti ikasema polisi. Akauliza kuna nini? Wakajibu fungua mlango. Basi ikabidi nitafute sehemu ya kujificha. Paliangaliwa pale ndani, sehemu ilionekana ni salama kidogo, iliyokuwa kwenye jeneza. Jeneza lile lilikuwa limenunuliwa kipindi bosi kafa, likawa halimtoshi, hivyo akaliacha na kununua lingine. Basi nikaingia mule ndani ya jeneza nikafunikwa mule. Mlango ukafunguliwa, kisha polisi wakaingia. Polisi hawakusema lolote zaidi, wakaanza kuingia kila chumba na kutoka. Kisha wakasemezana wao kwa wao, hayupo, itakuwa sio kweli. Alafu wakaondoka zao bila kusema lolote kwa mama. Nikainuka kutoka kwenye jeneza na kukaa. Basi usiku ule ukaisha kwa usumbufu kama ule. Asubuhi na mapema nikaamua kwenda kumuona yule mzee aliyesema anaishi na mdogo wangu. Nikamfuata na kumkuta, tuliongea mambo mengi sana kwa kweli.
Nilimwona mdogo wangu alifurahi sana. Wakati natoka kwa yule mzee njiani, huku nikiwa natembea kwa kujihami, nilikutana na dada mmoja hivi ambaye aliniangalia sana. Sikutaka kumjali sana, nikaendelea na safari yangu. Lakini kabla sijafika nyumbani nikapigiwa simu na yule mzee. Kupokea, nilimsikia mdogo wangu akisema kwa uchungu mkubwa sana, wanamuua babu. Kisha simu ikakata. Kidume kusikia hivyo nikatoka mbio mbio kurudi kwa babu. Wakati nafika nikapishana na mtu akiwa amejifunga na kujitanda mithili ya Waislamu wa Saudi Arabia. Alikuwa kavaa juba jeusi na kibabu. Na kahisi tu huyu atakuwa ndiye muuaji. Basi nikaamua kumsimamisha. Dada vipi? Safi, asalamu alaykum. Nikamuuliza vipi wenyewe hapo? Mimi sijui. Sasa kwa kuwa nilishamtilia mashaka yule dada, nikaamua kumwazishia noma. Nikamfuata na nikamvuta nikabu kwa nguvu. Ilipotoka, my God, sikuamini nilichokuwa nakishuhudia. Nilihisi naota kwa kweli. Alikuwa ni babangu. Nikajikuta naishiwa nguvu na kuuliza, baba, yaani kujitesa hadi unavaa mavazi ya kike shida nini? Wakati nazidi kuongea, ghafla binivu, baba akachomwa kisu na kunichoma begani. Nikiwa naugulia maumivu yale makali, akachukua nikabu yake na kutokomea. Niliumia sana kiukweli. Nikaingia ndani na kukuta maiti za watu wawili wakiwa wameshakufa kwa kukatwa katwa vichwa. Alikuwa ni yule mzee na mdogo wangu. Nililia sana tena sana. Nikajiuliza kwa nini babangu afikie hatua ya kuvaa kikabu na kubadili sauti aonekane wa kike. Dunia ya ajabu sana. Na kwa nini afanye mauaji? Nilimpigia simu yule mama mke wa bosi na baadhi ya watu kwa ajili ya kutoa taarifa polisi. Baada ya kukamilisha zoezi lile, ilimbidi nijifiche. Polisi walikuja na kufanya uchunguzi kisha wakaruhusu maiti kuzikwa. Niliumia sana maiti za watu wale niliowapenda kupita maelezo kuzikwa bila uwepo wangu. Ila ningefanyaje? Nilikuwa natafutwa na polisi zaidi na majambazi pia nao walikuwa wananitafuta. Ilibidi nikaushe tu. Basi siku zikaenda. Baada ya msiba kuisha, nilirudi kwa mama, yaani mke wa marehemu bosi wangu. Nilikuwa napanga jinsi ya kukabiliana na Jeni pamoja na babangu na pia namna ya kumpata dadangu. Zaidi nilikuwa nawaza jinsi ya kulitambua moja kati ya gorofa linalofanya biashara haramu pale kando kando ya bahari ya Hindi. Lengo ilikuwa nikishakamilisha hayo yote nijisamilishe mikononi mwa polisi. Huku nyumbani jimama langu alikuwa kanimisi sana. Basi usiku ule tukakamuana vizuri kabisa kuutumia kwa kupunguza mafuta mafuta mwilini. Maana alianza kwa kunibusu na alionekana alikuwa na hamu sana na mimi. Kwa kuwa mimi pia nilikuwa nina hamu naye, nikamwandaa vya kutosha huku nikimchezea vizuri sehemu za siri. Nilitumia vidole vyangu na ulimi kumpandisha na kumfikisha kileleni. Alilia kwa raha huku akitaja jina langu na kunisifia sana. Nilipoona amekwisha fika kileleni kwa mara mbili mfululizo, nikaamua kukwea sasa nitumie kifaa halisi. Nilimkuna vizuri mama yule hadi akakojoa kwa mara ya tatu. Safari hii alionekana kuzidiwa kwa nguvu. Alilia kwa raha. Alilegea kabisa. Kwa kuwa na mimi nilikuwa nimechoka, nikaamua kumwacha, na usiku ule ukaisha kwa staili hiyo. Siku zilienda bwana, huku nikiishi maisha ya kujificha ficha sana. Lakini kingine ni kwamba house girl nilikuwa simuoni pale nyumbani tangu nimerudi. Siku moja nikamuuliza mke wangu, yani yule jimama, mbona house girl toka nimerudi sijamuona? Akaniambia, mambo yake kijinga kijinga kama hepi, alipata mimba tukamfukuza. Nilishtuka kusikia ujauzito, maana naye alikuwa anapata dozi kutoka kwangu. Nikajiuliza yawezekana house girl naye ana mtoto wangu eh? Nikamuuliza mama kwa mshangao, kwa hiyo sasa hivi yuko wapi? Basi mama akasema, we nawe achana na huyo mpumbavu. Basi nami nikaamua kukaa kimya. Maisha yakaendelea. Siku moja nikapata wazo ya kuwa na mimi niwe navaa sasa kikabu kama sehemu ya kujificha. Niliafikiana na wazo hilo. Nikaenda dukani na kununua juba jeusi, nikabu na baadhi ya nguo za kike. Nikarudi nyumbani na kujiandaa. Baada ya siku kadhaa nikaona nianze kwanza kumtafuta baba, kisha dada, alafu nimalizie na Jeni. Nikajipanga siku na ikafika bwana.
Nikaanza safari kuelekea Dar es Salaam. Nilivaa juba langu na kujifunga vizuri. Hayo ndiyo yakawa maisha yangu mapya kwa kiufupi, msikilizaji. Niliishi hivyo nikiwa Dar es Salaam. Cha ajabu, wanaume walikuwa wakinisumbua sana, wakidhani labda mimi pia ni mwanamke. Nilivumilia kwa kuwa nilijua ni nini nafanya. Kuna siku nikiwa katika pitapita zangu nikamwona Jeni akiwa ameongozana dadangu. Nilijiuliza nitawaingiaje ili wanielewe. Nikajipanga na kuanza kuwafuatilia. Nikawafuata hadi sehemu fulani hivi, nikaona wameingia supermarket fulani. Nikajipa moyo kwamba wakitoka na wasimamisha, kisha nitamwomba dada kwa pembeni, kisha nitaongea naye. Nikiwa nawaza vile, nikaona wanatoka bwana. Bas nikawafuata na kuwasimamisha, nikawasalimu. Asalamu alaykum kina dada. Kwa kuwa dadangu ndiye aliyekuwa Muislamu akaitikia. Lakini Jen alikaa kimya. Nikamwomba kwa kusema, dada samahani, naomba tuongee na maongezi nawe pembeni. Nikaangalia kwa makini huku Jen akionekana kuhisi kitu, kisha nikamsikia Jen anasema, "Ha, wewe dada, kwa nini usiongelee hapa hapa na mimi nisikie?" Nikamjibu nikamwambia maongezi ya mimi na huyu tafadhali. Basi dadangu akasema, afande, nisubiri pale mbele kidogo nakuja. Jeni akaondoka zake na kusonga mbele. Sikushtuka sana kuitwa afande Jeni, kwani nilikuwa nimeshashuhudia mambo mengi mno mpaka napigiwa saluti na vitu kama hivyo. Basi baada ya kutupisha, nilianza kwa kumwambia dadangu, samahani sana dada, mimi nimekuomba ila usinielewe vibaya dadangu. Dadangu akanijibu, sijali, sema tu. Nikamwambia mimi ni mdogo wako, tumezaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Akashangaa, akasema hapana, mimi kwetu wa kike niko mimi mwenyewe tu. Nikadakia nikamwambia kusema, dada, mimi ni Yusufu. Kisha nikajifunua uso ili anione. Alishtuka sana. Kisha akasema, mdogo wangu umefika huko? Umefikia hatua hii? Sababu za kuvaa hivi ni nini? Dadangu alianza kulia taratibu huku akinisikitikia. Ilikuwa ni mshangao mkubwa sana. Basi nikakumbatiana na kumwambia, mdogo wangu, nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Nashukuru nimekupata. Nina mambo mengi sana kuongea na wewe. Nilimkumbatia dadangu huku nikihisi uwepo wa joto la dada. Nilifurahi sana, machozi yalikuwa yakinitoka kwa furaha nikiwa nalia, dadangu naye akawa analia. Lakini tukiwa tumekumbatiana pale, ghafla Jeni akarudi. Akanikuta nikiwa nimejifunua uso. Akasema, nilijua tu ya kuwa ni wewe, mwana haramu usiyekuwa na mbele wala nyuma. Leo nakuwa hapa hapa. Basi akaingiza mkono kwenye koti, kisha akatoa bastola na kutuelekezea mimi na dadangu, huku akiongea maneno mengi ya kuwa hata dadangu alikuwa anamtafuta siku nyingi na sasa ndio mwisho wake. Basi dadangu akasema, tafadhali niue mimi, lakini huyu mdogo wangu naomba umwache tafadhali sana. Jeni akasema, ha, kumbe nyinyi ni ndugu eh? Sasa naanza na huyu mdogo wako, namaliza na wewe. Kisha akanitarget mimi kwenye ile bastola. Jeni hakuonyesha utani msikilizaji hata kidogo. Basi akafyatua risasi ambayo alinilenga kichwani. Cha ajabu dadangu akanisukuma na kupigwa yeye ile risasi sehemu ya mabega. Alijeruhiwa vibaya sana. Jeni kuona vile akaamua kuanza kunitarget na mimi. Lakini kabla hajafyatua risasi, kuna maskari wa jeshi walikuwa wanakuja pale. Hali hiyo ilimfanya Jeni kutoka mbio. Basi wale wanajeshi wakatubeba na kuondoka na sisi. Kumbe dadangu alikuwa na kifaa kinacho ashiria yuko hatarini, na walivyoangalia eneo aliopo, basi wakaja kwa haraka sana. Tulifikishwa hospitalini na dadangu alianza kupatiwa matibabu, huku mimi nikiwa chini ya ulinzi wa wanajeshi mpaka hapo dada atakapopona. Siku zikaenda na hali ya dada ikawa nzuri. Ni baada ya kuongea na wale maafande wenzie nikaachiwa uhuru uraiani. Nakumbuka siku moja tukiwa nyumbani kwa dada nikaanza kumuuliza juu ya baba. Hapo ndipo dadangu akaanza kulia na kumlani sana babangu, akasema ya kuwa baba ndiye aliyehusika na kifo cha mama na sababu kubwa ilikuwa ni wewe na mdogo wetu. Ambapo alidai kwamba baba alisalitiwa na mama. Hivyo mimi na mdogo wetu yule marehemu kwamba sio watoto wake. Nikajiuliza, ina maana sisi sio watoto wa mzee Ng'ahala? Nikawaza ndio maana alimuua hata mdogo wangu. Kisha nikamuuliza dada, kwa hiyo wewe una mpango gani na baba? Dada akaniambia, mimi baba naongea naye japo tulikuja kukutana huku kubwani. Maiti ambayo ilizikwa haikuwa ya baba, ile ilikuwa ni ya mtu mwingine. Baba alidai kuwa mtu ambaye alikuwa akitembea na mama, yani baba yenu nyie, Aliwadhulumu mali yeye pamoja na mama. Hivyo aliamua kumuua mama, japo chanzo kilikuwa ni mapenzi na wivu. Siku hiyo dada akazidi kusema, unajua kaka, mimi nilijua muuaji wa familia yetu ni Mtubaki. Hivyo niliapa kuja kumuua na yeye. Na hilo tayari lilitimia. Ila sikujua kama nimemuua mtu mwenye hatia ndogo kabisa. Sio mbaya mdogo wangu, tutafute namna ya kukaa na baba tuelewe ya kuwa sisi ni ndugu. Kisha akupeleke wewe kwa ndugu zako ambapo babako alikuwa akiishi. Maana sikia alikuwa na mke na watoto. Sasa basi, kikubwa ni wewe na mimi kukaa na baba kusahau yaliyopita na kuanza maisha mapya. Nilimwelewa dada yangu na kuanza mipango, lakini nikaamua kumuuliza juu ya Jeni jinsi walivyojuana naye. Hapo kikatokea kizaazaa kingine ambapo dadangu akaanza kulia huku akisema, mdogo wangu, wakati naingia jeshini nilipitia mapito magumu na ya aibu sana. Hivyo nilipokuja kuajiriwa niliapa kulipa kisasi kwa wote walionitesa. Walikuwa ni viongozi wakubwa na wafanyabiashara. Walinibaka na kunidhalilisha. Wakati natafuta namna ya kulipa kisasi, ndipo hapo nikawaona mabinti watano pale jeshini wakiwa wamepita mapito kama yangu, na mmoja wao ndio huyu Jeni. Hivyo nikawaomba msaada kwa kukabiliana na hao watu kwa kuweza kuwalipa. Nikamkatisha sasa dada, nikamwambia mbona niliwahi kuona Jeni amekuweka kwenye orodha ya watu wanaotakiwa kuuawa? Ha? Kumbe Jeni aliniweka kwenye orodha ya wanaotakiwa kuuawa? Jamani, inaonyesha una ukaribu fulani na Jeni eh? Umejuaje? Dadangu, sijui hata nianzie wapi kukusimulia. Niambie tu. Msikilizaji, ilibidi nimsimulie dadangu kila kitu. Ndipo aliposhtuka sana na kusema mtu ambaye alimtuma kamuue Mbeya ndiye aliyedhulumu mali kwa baba. Nikashtuka. Sasa kama ni huyo alimdhulumu baba, si ndo huyo alikuwa na mahusiano na mama? Ina maana ndiye babangu? Nilijikuta chozi la uchungu likinidondoka. Dadangu naye alilia sana, akasema sikujua mdogo wangu. Haya yote nimejua wakati nikiwa mkubwa. Baada ya kujuana na baba na kujua kwamba hakufa, nililia sana kiukweli, mpenzi msikilizaji. Sasa nikawa najisemea, ikiwa aliyeuawa ndiye babangu, ina maana mimi nimefanya mapenzi na mke wa baba. Haitoshi, nimezaa naye. Zaidi nimezaa pia na mtoto wake, yani Happy, ambaye ndiye dadangu. Mle ndani kulitawaliwa na vilio, kila mmoja akilia kwa uchungu. Nilijihukumu sana nafsi yangu na kuwaza iwapo mke wa marehemu ambaye ni baba atajua kwamba mimi ni mtoto wa mumewe itakuwaje, na zaidi siku akijua kuwa yule mtoto wa Happy ni wa kwangu itakuwaje. Ina maana nimewachanganya na kumzalisha mamangu wa kambo na dadangu. Nikaona siwezi kukubali aibu hii, ni afadhali kufa ili niondokane na hii aibu. Nililia sana huku nafsi ikinijutia kwa tamaa zangu za kupenda penda, kukubali kukubali kwa kila anayenitaka. Nililia sana kwa kweli. Pembeni hivi nikakiona kisu, nikaona bora nijichome nife. Nikainuka na kukichukua kile kisu. Dadangu alinyanyuka haraka sana na kuanza kunibembeleza sana huku akisema, hapana, yu mdogo wangu usifanye hivyo. Makosa tumemwambia binadamu, kwa nini ujiue? Usimkufuru Mwenyezi Mungu aliyekuzawadia uhai. Ni wangapi wamekufa? Maneno ya dada yalikuwa ni kelele za chura tu. Bado nilishikilia msimamo wangu wa kujiua. Nikazidi kujiweka sawa huku kisu kile nikiwa nimekielekeza tumboni. Dada alilia huku akinisihi sana, lakini wakati nimeinua mikono ili nishushe kisu kitue tumboni mwangu, ghafla kuna kitu kilipiga kile kisu changu na kuanguka. Nilishtuka ni nini, lakini sikujua. Pale pale dadangu akasema, Jeni kaingia hapa na watu wake. Nikamuuliza umejuaje? Akajibu hicho walichorusha ni chuma fulani ambacho huwa kama nyota na kinanolewa kote. Kikipita mkononi au mgoni kinakukata, na kikipita shingoni unakufa. Hebu njoo huku tuchukue tahadhari. Nilianza kujihami na kusogea kwa dadangu, lakini wakati namfuata kuna chuma kikapita kwa kasi sana na kumchoma dadangu tumboni. Kiukweli kilikuwa kimezama na kupotelea tumboni.
Nilimwona dada akimwaga damu nyingi sana. Niliamua kumwacha dada pale ili nianze kuwatafuta. Nilinyata kwa kuelekea nje, ghafla nikakutana na msichana mmoja mrembo akiwa amevalia skin jeans ya blue na top nyeusi, huku mkononi akiwa na bunduki aina ya CMG. Kuniona akanielekezea bunduki na kunitaka nitulie. Nikainua mikono juu na kugeuka, lakini ghafla eneo lile likavamiwa na wanajeshi, wakawa wanatembeza kichapo ile eneo lote. Hawakuwa wanajali mtu yoyote aliyekuwa eneo lile. Kipigo kilikuwa kinatolewa kwa kila mtu. Nilishtuka yule mrembo nyuma yangu akianguka, nilijua tu atakuwa kapigwa na wale mafande. Basi mimi nikatoka mbio mbio hadi kwa dadangu. Kiukweli alikuwa na hali mbaya sana. Kwa kuwa nilikuwa na nguvu kiasi, nikaamua kumbeba dadangu ili nimwaishe hospitalini akapate matibabu. Haikuwa kazi rahisi sana. Nilitoka baada ya kufika nje, nilipata msaada wa wanajeshi, wakampakia kwenye gari mpaka hospitali ya Amana. Wakati tunafika, dadangu alikuwa kapoteza fahamu. Nilijilaumu sana. Madaktari wakasema anahitaji kuongezewa damu, na mimi bila hiana nikatoa. Akaongezewa. Baada ya masaa kadhaa hali yake ikaanza kuwa nzuri. Nilimshukuru sana Mungu. Lakini tukiwa hospitalini, ikumbukwe nilikuwa natafutwa na mapolisi. Ghafla aliingia polisi mle ndani na kuniweka chini ya ulinzi kwa makosa ya kutoroka jela. Nilikuwa sina jinsi, lakini nafsi yangu sasa ilianza kutulia, kwani ukweli nilianza kujua. Japo inaonesha kulikuwa kuna siri kubwa nyuma ya pazia. Nilikuwa najiuliza yule niliyokuwa namuita bosi wangu alianzaje kunisaidia? Je, alijua mimi ni mwanae? Na mbona hakutaka kuniambia kama alikuwa anajua? Nikasema tena, kwa nini asingeniambia kama analijua? Ona sasa nimezaa na dadangu Happy. Niliumia sana kiukweli, nikaanza kulia nikiwa kwenye defender ya polisi. Nilikuwa nawaza mengi sana, nilijikuta uchungu na machozi yananitoka bila hata kukoma. Nilifikishwa jela, nikapokelewa na kipigo kitakatifu na adhabu kali bila hata kujua maelezo yangu. Sitasahau adhabu moja, nakumbuka nilizidiwa hadi nilizimia. Walinifunga juu ya meza huku uso wangu ukiangalia juu. Wakanifunga na kitambaa kilichoziba pua pamoja na mdomo, kisha wakawa wananimwagia maji. Kila nikitaka kupumua maji yanaingia puani na mdomoni. Da, asikwambie mtu, ile adhabu ni mateso kiukweli na inaumiza mno. Niliteswa sana tena sana, huku wengine wakisema tumkomeshe anajifanya mjanja. Nilijikuta nimezidiwa nguvu na kilichoendelea hata sikumbuki. Nilikuja kujikuta niko kwenye chumba fulani nimefungwa na nyaya kwenye kiti. Nilimwona dada mmoja akichukua prize na kuniambia panua mdomo. Nilitii. Ha. Nilikuta nang'olewa meno bila ganzi. Niliumia sana wakati mimi meno yalikuwa hayaniumi. Nilitolewa meno matatu, la mbele moja na nyuma mawili. Kiukweli ilikuwa ni chungu sana, japo sikuwa na la kufanya. Niliumia sana mpenzi msikilizaji. Baada ya muda wakaamua kuwa nihamishwe gereza na kupelekwa gereza jingine, kwa kuwa nilijua kule naenda kukutana na polisi wapya. Nikaona itakuwa afadhali kwangu. Basi baada ya siku kadhaa kupita, huku nikiwa naugulia kwa maumivu makali, naikumbuka sana siku niliyokuwa nasafirishwa mimi na wafungwa wenzangu kutokea Dar es Salaam gerezani kuelekea gereza hilo jingine. Tukiwa njiani maeneo ya bonde la mto wa Wami, ghafla kalandinga yetu bana na msafara mzima ukavamiwa. Zilisikika risasi zikilindima kuelekea kwetu. Kisha wakatokeza wanaume wanne waliojazia miili yao. Walikuwa na silaha za hatari. Wakazidi kumimina risasi huku wakiua baadhi ya polisi. Lilikuwa ni tukio kubwa na la kutisha. Nilitamani kutoka nje ya gari ili nikimbie, lakini ningewezaje? Tulikuwa tumefungwa pingu kwenye vyuma vya gari. Baada ya kuwaua polisi wote huku wao wakiwa salama kabisa, wakaja na kuingia ndani ya karandinga. Wakaangalia, kisha mmoja akapiga kwa bunduki ile pingu yangu, ikalipuka na kufunguka. Kisha wakasema, kijana njoo. Niliinuka kwa uoga na kuwafata. Walinishika. Baada ya kutoka nje ya karandinga, ilikuja gari moja aina ya Range Rover Sport. Nikachukuliwa na kuingizwa mle ndani nikiwa peke yangu, yani wafungwa wengine wote waliachwa. Basi wakaondoa gari ile kwa kasi sana, huku wakiwa wamenifunga kitambaa usoni na mikono wakawa wameifunga kwa nyuma. Mdomo wangu wakaubana na salt tape. Nilikuwa natamani japo kusema neno.
Ningewezaje? Mimi nilikuwa nimewezwa na wajanja wenzangu. Njiani nilikuwa nawaza mambo mengi sana, huku kubwa likiwa ni juu ya mke wa marehemu wa babangu. Nikawaza akija kujua kwamba mimi ni mtoto wa marehemu mume wake na amezaa na mimi, zaidi akijua kwamba hata mtoto wa Happy ni wangu, yaani nimezaa mama na mwana. Akili yangu haikuwa inawaza wapi napelekwa. Kubwa nilikuwa nawaza hali ya maisha yangu. Huku safari ikiwa imepamba moto bwana. Tulifika sehemu wakasimamisha gari na wote wakashuka. Tulihisi hivyo kwani niliwasikia wakiambiana nje. Baada ya muda wakarudi na kunishusha, nadhani tulikuwa tunabadilisha gari. Basi baada ya kupanda gari, gari ikawashwa na kuondoka kwa kasi. Baada ya muda tulifika sehemu wakanishusha na kunipitisha sehemu fulani. Baada ya kama dakika kadhaa wakanifungua kitambaa na kunifunga kwenye nguo fulani hivi mule ndani. Na baada ya muda wakaniacha pale huku mdomo wangu ukiwa umefungwa. Nilijinamia pale nisijue la kufanya. Kisha baada ya muda nilisikia mabishano yao na mtu ambaye kwa hakika ile sauti nilitambua haraka, huku akisema mtu wao tumeshamua bwana. Sauti ya Jeni ilisikika ikisema mimi sikutaka mumue, nina shida naye. Wenzake wakasema tulizidiwa nguvu, tungefanya nini? Jeni nikamsikia kifuka kwa sauti kali sana. Na mara ya kwanza niliwapa dili juu ya mtu huyo, mkaniambia kwamba mmemuua bahati mbaya. Kumbe alikuwa akiwasaidia kazi kule Coco Beach. Na leo hivyo hivyo. Nilishtuka sana kusikia Jeni akiongea vile. Nikajisemea moyoni, ina maana Jeni ndiye aliyechoresha dili la mimi kukamatwa eh? Mungu wangu, ina maana Jeni anajuana na Muhindi yule aliyetaka kunilawiti? Ha! Ina maana hata leo yeye ndiye kahusika kuniteka? Mbona ananiulizia? Lakini sikuwa na la kufanya msikilizaji, machozi yalinibubujika sana tena sana. Basi nikamsikia Jeni akisema, mjue nyinyi madam alisema ni waue, kwani ndo mlimpeleka Afrika ya Kusini na kuanza kumfanyisha kazi zenu za madawa. Alafu cha kujua ni kwamba huyu na madam ni mtu na mdogo wake, hivyo akijua kwamba mmemteka mdogo wake patachafuka hapa. Basi mmoja akasema, kwani wewe utaenda kusema? Sina wewe atakuandama, acha mambo yako ya kifala. Basi Jeni akasema, ninachokitaka ni kujua huyu mtu yuko wapi. Wakazidi kusisitiza ya kwamba tumemua kwa sababu polisi walituzidi nguvu. Jeni akasema, kama ndo hivyo bora tukose wote, mimi nalipua hii nyumba ili kama yupo ndani afya tu tukose wote. We, kusikia vile nilitamani niite hata kwa sauti ya kuwa nipo huku, lakini ningeongeaje? Mdomo wangu ulikuwa umeziwa. Nilibaki kuwasikiliza wakibishana, ubishani wa hali ya juu. Baada ya muda nikamsikia Jeni akisema, guys, mimi naondoka, ila mjue mimi ndo huwa nawafanikishia mipango, hivyo kunigeuka kwenu mmekuwa maadui. Kisha nikamsikia akiondoka kwa hasira. Wale jamaa waliobaki wakaanza kusemezana kwa kusema, huyu hanaga masiara, cha kufanya ni kumchukua huyu nguruwe tumfikishe kwa bosi. Mmoja nikamsikia akisema, tungeamua kabisa kwa sababu bosi kasema kuna mzigo unatakiwa kusafirishwa kesho na maiti zimeisha. So alisema tukifanikiwa kumkamata huyu tumue ili asafirishe mizigo kesho kwenda Dubai. Kwa kuwa nilikuwa nawasikia vizuri, nilikuwa najilialia tu ya kuwa siku yangu ya kufa ilikuwa imefika. Mmoja akasema, msela, kwa hiyo tunamuaje sasa? Mkumbuke hatakiwi kuwa na jeraha, maana maiti zenye majeraha huwa haziwezi kudumu. Mwingine akadakia kwa kusema, tumchome sindano ya sumu kisha kikata roho tumpeleke Coco Beach. Yote waliokuwa naongea nilikuwa nawasikia, kile walichokuwa napanga nikajisemea moyoni, ukisikia kufa huku unajiona ndio leo. Nililia sana mpenzi msikilizaji. Basi nikiwa pale kwa mbali kama kwa sentimita kadhaa hivi nilikiona kioo. Basi nikahisi chaweza kuwa msaada, huku hao wakizidi kupanga mipango yao. Nikajivuta kidogo kidogo, nikatumia miguu kupiga ile meza yenye kioo, mwishowe kikadondoka. Baada ya kudondoka nikamsikia mmoja akisema, hebu kachukua sindano umchome haraka, tupotee hapa. Basi mimi nikakivuta kwa miguu kile kioo, kisha nikakibonda kwa mara kadhaa kwa miguu yangu, kisha kikapasuka vipande vipande. Nikakisogeza nyuma ya mikono ili nijaribu kuikata ile kamba. Vioo vile vilinichoma sana mikononi, nikiwa na harakati za kujiokoa. Sikujali hilo hata kidogo mbele uhai. Nikaumia sana, lakini nikajikaza kiume. Nikiwa katika harakati za kuikata ile kamba, nilimwona jamaa mmoja kati ya wale waliokuwa wameniteka. Alikuwa anakuja ameshika sindano yenye sumu. Alikuja na kunikaribia pale nilipo, huku akijiamini kabisa. Akaninua na kuniangalia, kisha akawa anaishusha ile sindano kama anaielekezea begani kwangu ili kunichoma. Kisha taratibu akawa ananidunga mwilini mwangu. Ashukuriwe Mungu ambaye aliwezesha mikono yangu kuikata ile kamba niliyokuwa nimefungwa nayo mikononi. Japo nilikuwa nimeumizwa sana na vioo vile. Katika harakati za kutaka kujiokoa, niliinua mikono kwa taratibu kabisa, kisha nikakusanya nguvu na kumsukuma kwa nguvu zote yule jamaa. Alikuwa ni mnene wa mwili, mwili wa mazoezi, lakini kwa nguvu niliyoitumia alifedheka. Alianguka mithili ya kiloba cha mchele. Nilichomoa ile sindano mwilini mwangu, kwa kuwa ilikuwa bado haijaminywa ile dawa iingie mwilini. Basi nikamfuata na bila huruma nikamchoma nayo shingoni, nikaiminya hadi nikahakikisha dawa yote imeishia. Kwa sababu ya hasira nikahisi kama vile sijatosheka, nikaichomoa na kuidunga tena. Ile sumu ilikuwa ni kali sana, asikwambie mtu, maana pale pale alianza kama kutetema hivi, kisha akakata roho na kukauka hapo hapo. Nikajiamini na kujifungua ile plasta mdomoni. Mikono yangu ilikuwa inavuja damu kwa kuwa nilikuwa nimejiumiza na vioo. Nilijifungua na kuanza kutoka. Nilijihadhari sana nikiwa natoka, nilimsikia mmoja akisema, "Huyu mjinga kang'ang'ania kwa huko, hebu nenda kamcheki." Kusikia vile nenda kamcheki, pembeni kulikuwa kuna nondo bana. Nikaichukua na kujibanza mahali. Kwa tahadhari sana niliiweka tayari ile nondo. Baada ya muda nilimuona anakuja, nikakaa sawa. Nikainua nondo na kumpiga nayo usoni kwa nguvu. Alianguka na kwa kishindo sana, nikajua tayari wengine watataharuki. Nikamwinamia na kumpora bastora. Wakati nainuka nikashtuka kuona nimewekwa mtu kati, huku nikiambiwa acha silaha chini. Nikiwa nashangaa, ghafla waliingia watu mle ndani. Walikuwa ni wadada kwa maumbo yao. Walikuwa wamevalia mavazi yaliyoziba nyuso zao. Walianza kupiga risasi hovyo. Baada ya kama dakika moja hivi pale ndani pakatulia. Nilishtuka na kuona wale jamaa wote wako chini. Wale wadada wakanitaka nitulie, kisha wakanifunga mikono na kunitoa nje. Wakanipakia kwenye gari iliyokuwa na vioo vyeusi, yani tinted. Nilikuwa bado sijajua niko wapi. Gari lilitolewa kwa kasi sana hadi tukafika sehemu ambayo pia hadi leo sikumbuki ni wapi. Ikasimamishwa na wakanishusha. Wakati nashuka nilishtuka sana kumwona dadangu akiwa mbele yangu. Nikajikuta nalia kwa furaha baada ya kujua kuwa dada yangu kaniokoa. Nikamsogelea dada yangu akanikumbatia na kunibusu. Basi tukarudi ndani ya lile gari, sikutaka hata kuuliza ni wapi pale, kwani moyo wangu ulikuwa umejaa furaha sasa na amani. Tulifika sehemu ambapo nadhani ilikuwa ni hoteli. Tukashuka na kuingia. Dada alichukua vyumba viwili, kimoja changu na kingine cha kwake. Usiku ule tulilala bila kupanga chochote. Asubuhi tuliamka na kuanza mipango, ambapo dada akasema ya kwanza tumtafute baba kisha tuongee naye. Halafu baada ya hapo tumalize biashara na Jeni. Na tukitoka hapo tukaibe faili langu mahakamani, kisha ikatwe rufaa ili kwa yale makosa ambayo nina hatia iwe hakuna ushahidi. Dada yangu akaniambia tukimaliza hapo turudi Mbeya tukiwa na baba, alafu akaongea na mke wa bosi ili kila kitu tuombane radhi na kusameheana ili yaishe. Zoezi likaja kuwa gumu kwenye kuiba faili na kummaliza Jeni. Lakini kwa kuwa dada yangu alikuwa ni mwanajeshi, nikaingiwa na imani ya kwamba kitu hicho ni rahisi tu. Baada ya siku kadhaa tukaanza safari ya kuelekea Arusha ili tukamtafute baba kwanza. Safari ya Dar es Salaam tu Arusha ilikamilika salama. Tulifika tukatafuta hoteli ya kulala, huku mimi nikitakiwa kuwa makini sana kwa kuwa nilikuwa natafutwa. Yaani hadi pale nilikuwa natembea kwa hisani dadangu. Bahati mbaya hata dadangu hakuwa anajua baba anaishi wapi. Tulichokifanya ni kuanza kumtafuta kwenye kumbi za starehe, na sababu kubwa za kumtafuta kwenye kumbi za starehe ilitokana na ukweli kwamba baba yetu alikuwa akipenda sana kucheza kamari.
Hilo lilikuwa ni jambo gumu kiasi ambapo tulizunguka kumbi nyingi lakini hatukumwona baba yetu. Basi siku moja naikumbuka wakati tupo ukumbi mmoja hivi, tulimwona baba yetu mule ndani. Baada ya kumfuata tulishangazwa na majibu yake, maana alikana kutujua na kututishia kwamba atatuitia polisi kama hatuelewi. Kwa kuwa tulikuwa wote, dada akashauri tumwache, ila tuulize ni wapi anaishi ili tumfuate nyumbani. Shughuli ikawa kila tunayemuuliza anasema hapajui, ila wanahisi huwa anaishi kwenye hoteli kubwa kubwa hivi. Kwa kuwa dadangu alikuwa ni askari, akaamua kutumia mwamvuli huo ili kupita katika kila hoteli. Alikuwa anaangalia majina ya wageni waliolala. Shughuli ilikuwa ngumu kweli kweli, ambapo aliniomba msaada wangu. Tulizunguka hoteli nyingi sana, mafanikio yalikuwa hakuna, lakini hakutaka kukata tamaa sister. Sasa kuna siku tukiwa katika kazi hiyo, tulifika hoteli moja hivi na kuangalia majina, lakini hatukuona chochote. Wakati tunatoka sasa, hapo ndipo utata mwingine ukaanza. Tulikutana na mtu ambaye hatukutarajia kumwona pale. Cha ajabu, mtu yule aliyekuwa naye ilionyesha walikuwa na mahusiano. Hakuwa baba, bali alikuwa ni mama, yani mke wa babangu ambaye alikuwa ni bosi wangu. Nilipagawa kiukweli, kwani yule mama niliambiwa ya kuwa ni malaya hadi pale nilipokwisha kuthibitisha. Naye alishtuka sana, kisha akaanza kuniuliza, vipi mwanangu, kuna nini tena huku? Na yule uliye naye ni nani yako? Aliingiwa na mfululizo wa maswali mengi huku akijiumauma. Nikajua tu ni kwa sababu ya aibu. Mimi kwa kuwa sikutaka kumwaibisha, nikaanza kwa kusema, mama, huyu ni dadangu kabisa. Nadhani nimewahi kumgusia kidogo katika maongezi fulani mimi na wewe, kama unakumbukumbu vizuri. Mama akasema ndio, nakumbuka. Basi nikamwambia huyo ndo sasa dadangu. Akasema sawa, mnaelekea wapi? Baada ya kuona amekuwa na maswali mengi, mimi nikaamua kumwelekeza mahali tulipofikia ili akija tuongee kwa kina. Basi tukatoka pale. Tukatoka na kuzidi kusonga na kazi yetu. Tukiwa njiani tunaelekea hoteli fulani, nikapigiwa simu na namba ngeni. Basi nikaipokea na kuisikia sauti ambayo haikuwa ngeni sana masikioni mwangu. Ilikuwa ikisema, hello, mimi ni mhudumu wa hoteli fulani. Mlikuja, kuna mtu mlikuwa mnamtafuta. Sasa kuna kitu nakijua juu ya huyo mtu, naombeni tukutane. Nikamuuliza tukutane wapi? Itakuwa vyema kama hiyo sehemu itakuwa nje kidogo ya mji huu, kwani ana siri kubwa, hivyo sitaki matatizo. Kwa hiyo wewe unapendekeza eneo lipi sasa ili sisi tuje? Tukutane maeneo fulani hivi ya jiji hili la Arusha, sehemu inaitwa Kikatiti. Kwanza nikaingiwa na uoga, kwani ile sauti nilihisi naifahamu. Pili nikawa nashangaa kwa nini ataje eneo hilo ambalo ni nje ya mji kabisa. Nikamweleza dadangu ambaye alionekana kukurupuka bila hata kufikiria na kusema twende mara moja. Nikakubaliana naye, lakini akili yangu ilikuwa hainitumi kabisa. Basi tukafika mara moja sehemu aliyotaka tukutane na kukuta hakuna mtu. Wakati natoa simu ili nipige ile namba, ghafla tukamwona dada mmoja hivi akija karibu yetu na kutusalimia. Kisha akasema, mnaombwa muingie kwenye huu msitu, huyu mtu yupo huko anawasubiri. We. Nikashtuka kidogo, lakini nikaona ngoja twende. Tuliingia mule msituni kisha tukasimamishwa sehemu. Ghafla kundi la watu kama watano hivi, wadada warembo wakatuzingira. Nikajua tayari tumeingia mkenge. Basi akajitokeza mmoja na kusema, sasa ni hivi, kuanzia sasa mko chini ya ulinzi, mpo kwenye himaya ya Jeni, afande na gaidi wa nchi hii. Maneno yale yalinishtua sana, afande na gaidi wa nchi hii. Nikaona tayari Jeni atafanikiwa kumua dadangu. Nikainua kichwa ili nimwangalie dadangu. Nilipigwa na kitu kizito nyuma ya kichwa, kisha nikaanguka. Nadhani nilipoteza fahamu, kwani sikujua kilichojiri. Baada ya pale nikuja kushtuka nipo kwenye kochi nimelazwa. Nikainuka ili niangalie ni wapi pale, nikashtuka sana kumuona Jeni na Angel mbele ya uso wangu. Nilifikisha macho yangu kuhisi labda ni ndoto, lakini haikuwa ndoto, ilikuwa ni ukweli usiopingika. Ni kile kile nilichokiona ndicho kilichopo.
Niliingiwa na uoga, kisha nikawasikia wakisema, "Kidume, leo umewekwa katikati ya wababe, wababe wa kike uliokuwa ukiwatia kwenye kati tofauti tofauti, ukijiona ni mjanja, kumbe mjinga wa kutupwa. Hatimaye adui yetu mkubwa kumbe ni dadako. Tunamua mbele yako kwa sababu hana tena ujanja. Na hicho mnachokitafuta sijui ndo kibaba chenu, tumekiteka, hakina ujanja. Tutakiua mbele yako. Kisha tunaukiwinda kile kinsokolo kwenye chako kimalaya chenzio cha bosi wako kile. Tunakiua. Tukikiua na hicho, kazi yetu itakuwa imebaki kumaliza wewe. Sijui unaonaje mipango yetu? Imekaa vizuri eh?" Walikuwa wanaongea kwa nyodo huku wakipokezana. Basi mimi nilibaki na waangalia huku nikiingiwa na hasira, nilikereka na vimaneno vyao vya ajabu ajabu. Basi Jeni akaamuru waletwe mbele yangu, baba na dadangu. Baada ya muda mfupi aliwabwaga baba akiwa amechoka chakari, kisha kaletwa dadangu akiwa amefungwa vibaya huku akiwa ametapakaa vidonda mwili mzima. Niliingiwa na hasira, kisha nikamsikia Jeni akisema, "Huna ujanja yu. Dadako ndo alikuwa ananitumia niue watu kwa matatizo yake. Na kwa kuwa alikuwa akinitumia kufanya dhambi kubwa, nikaapa nikija kuwamaliza wote na yeye lazima nimuue. Bahati mbaya au nzuri, wewe nimesha kuua kwa ukimwi." Nilishtuka sana kusikia vile. Kisha kwa sauti ya uchungu huku nikibubujikwa na machozi nikamuuliza dadangu, "Je, yeye ndiye aliyekuwa anamtuma Jeni kuua?" Dadangu akasema, "Ndiyo mdogo wangu. Ilikuwa ni kwa sababu niliteswa sana, niliwahi kudhalilishwa na afisa mmoja wa jeshi la polisi wa mkoa fulani. Yeye alinidhalilisha kingono. Alifanya mapenzi na mimi kisha akanifanyishia mapenzi na mbwa wale wa polisi. Kuna waziri wa wakuu wa majeshi walinifanya wanavyotaka. Hawakuthamini utu wangu. Ndio nikaamua kuwaua wote, wafanyabiashara wote waliowahi kuninyanyasa. Adhabu ya kifo iliwahusu. Sikutaka kujihusisha moja kwa moja kwa sababu mimi nina cheo kikubwa jeshini. Niliamua kumtumia Jeni na kikundi chake kwa sababu wao walipitia udhalilishaji kama wangu. Hata mimi nimeathirika mdogo wangu." Maneno ya dada yalikuwa makali kama maumivu ya mtu anayekata mwili wangu kwa msumeno. Niliumia kisha nikaisha kulia. Mara Jeni akasema, "Sasa naanza kuua mmoja baada ya mwingine." Kisha akatoa bastora na kuielekeza. Mara mlio wa risasi ukasikika pa. Mara nikamwona Angel anaanguka chini puu. Nilishtuka sana, kisha nikamsikia Jeni akisema, "Sijawahi kuwa na ndugu wala rafiki, nitabaki mwenyewe maisha yangu yote." Kisha nikasikia tena pa. Kwa mara nyingine hiyo. Huu ulikuwa ni mshtuko mkubwa kwangu, kwani nilimwona babangu akianguka puu. Niliumia sana. Nikamsikia baba akisema kwa shida, "Mwanangu, mnisamehe sana, muishi kwa kupendana." Akakata roho mzee. Ilikuwa kwa mara ya kwanza nashuhudia dada yangu akilia kwa uchungu sana. Niliingiwa na hasira na ghadhabu kali mno. Ilikuwa pia kwa mara yangu ya kwanza namsikia baba yetu akisema samahani kwa yote. Baada ya kutafakari hayo, nilijikuta napata ujasiri wa ajabu msikilizaji. Niliinuka na kumfuata Jeni kwa kujitutumua, nikamvaa mzima mzima na kumbeba juu juu hadi ukutani. Kisha nikambwaga chini puu. Nikaokota bastola yake na kumwelekezea Jeni, ambapo pambe wake walimwelekezea dada yangu, wakinitaka nimwache Jeni huru. Niliona ya kuwa potelea mbali, wakimua dada yangu ni sawa tu, na mimi ningemua Jeni bila kujali lolote, hata kama mimi pia nitakuwa nimekufa ni sawa tu. Nilimwangalia nikawalia target kiasi fulani hivi, kisha nikajifanya kusalimu amri. Nikawa kama nainuka huku kama naweka bastola chini. Kisha nikawafyatulia risasi mfululizo, wakaanguka wote chini puu. Sasa chumba kikawa kimebaki mimi, Jeni pamoja na dadangu. Maiti zingine zote zilikuwa chali. Nilimwona Jeni ameanguka chini hajiwezi. Nilimfuata dadangu na kumkumbatia. Ha, ilikuwa kosa. Kumbe Jeni alijikongoja na kuokota bastora na kusimama. Kisha ukasikika mlio pale pale pa. Alimpiga dadangu risasi ya bega. Kizuri ni kwamba kila alipojaribu kuongeza kupiga risasi zilikuwa zimeisha. We, hasira na kisasi vilinikamata moyo wangu.
na kumsukuma kwenda kuua kabisa. Ndipo nilipojituma kumfuata Jeni, kisha nikamvuta miguu kwa nguvu. Hali ile ilisababisha angukie kisogo kwa kishindo sana. Niliinuka na kumshika shingo, kisha nikaipindua kwa nguvu na ghadhabu. Ilisikika ikilia ka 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 ka. Huo ndo kawa mwisho wa habari za Jeni. Nilikuwa nalia kwa hasira, nikainuka na kwenda kumfuata dadangu, nikamwona akiwa taabani na tapatapa. Nilimuinua dadangu na kumweka juu ya bega kumkimbiza hospitalini. Nilimfikisha zahanati fulani hivi akapokelewa na tayari alikuwa kashapoteza fahamu. Dada yangu alihudumiwa pale kwa siku kadhaa. Mara baada ya hali yake kutengamaa, tuliamua kurudi Mbeya ili tukamalize kazi. Safari hadi Mbeya ilianza. Tulifika Mbeya na tukamweleza mambo yote ambayo yeye alikuwa hayajui. Yule mama akabaki nalia tu. Nikamweleza juu ya mtoto wa Happy kuwa ni wangu. Pia house girl alikuwa na mwanangu. Na mwisho kuwa mume wake ndiye babangu mimi. Alilia sana mke wa bosi wangu. Akajilaani sana kwa nini yale yote yametokea. Mimi pia nilikuwa nalia sana msikilizaji, kwani nilijua kuwa ile ni fedhea. Penzi la mke wa bosi limesababisha aibu kubwa maishani mwangu. Lakini ikabidi house girl atafutwe na kuletwa baada ya siku kadhaa. Kisha tukajikusanya wote na kwenda kupima VVU, ambapo wote tulikutwa tumeathirika, yani mimi, mke wa bosi, wanangu wote watatu, Happy na pia na house girl. Penzi la mke wa bosi lilisababisha mimi kuathirika. Limesababisha mimi kujua ukweli wa maisha yangu. Sikutaka kujua mke wa bosi ameua wangapi, kwani alikuwa ni malaya mno. Penzi lake kama mke wa bosi liliwarubuni vijana wengi katika kuwateketeza wengi sana. Niliumia, lakini nilibaki kuomba radhi na kusahau yaliyopita na kuanza maisha mapya. Basi baada ya kurudi nyumbani tulikuwa tunapanga namna ya kuweza kuiba faili langu mahakamani. Lakini siku moja ghafla tulivamiwa na polisi na mimi nikakamatwa kwa kesi nyingi mno. Mauaji niliyofanya kwa Jeni na kundi lake yalinihusu. Kisha na makosa ya kutoroka jela yakanihusu pia. Nililia sana baada ya kusomea mashtaka yangu upya na kupatwa na hatia. Nilihukumiwa kifungo cha miaka 35 jela na kazi ngumu. Niliumia sana kuyarudia maisha ya jela kwa mara nyingine. Nilikaa kwa muda wa miaka 3 Segerea, ambapo nikatolewa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 12, ilikuwa ni mwaka 2013 kwenye msamaha wa rais. Ilikuwa ni siku kuu ya uhuru wa taifa letu. Sababu za mimi kutolewa ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa nimeathirika kwa ukimwi na tayari afya yangu ilianza kuzorota nikiwa jela. Nilitoka na kurudi Mbeya na kuendelea na maisha ya kawaida huku nikiwa kijana mwema, kwa uchungu na mateso yaliyosababishwa na babangu, lakini mateso mengi ilikuwa ni kutokana na penzi la mke wa bosi. Nilianza kuwalea wanangu huku tukiwa wote tunatumia vidonge vya ARV kwa ajili ya kuujenga mwili. Hadi sasa na kusimulia mkasa huu, nahitaji wewe baba, mama, kaka, dada, mdogo wangu na yeyote ajifunze kupitia mkasa niliopitia mimi hadi leo hii niko hapa nilipo. Funzo kwa yeyote ambaye hatopenda kupitia maisha ambayo Yusufu ameyapitia. Natumai umejifunza kitu hapo, ndugu yangu ambaye umenisikiliza. Na huu ndio mwisho wa hii simulizi. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Asante kwa kunisikiliza.